Si Mungu. Mungu yuko lakini si Yesu, ati Yesu si Mungu.
Si Yesu.
Allah ndio God
Lakini
We, rafiki yangu umesikia hapa eh?
mwenye ametuumba, ule tunaabudu huko.
Huyu ashakukosoa.
Mungu yuko lakini Yesu si Mungu.
Allah ndio ako huko juu, yeye ndiye ameumba mimi, amekuumba wewe na ameumba.
Yesu aliletwa.
Ni maandiko yenyewe amesema.
Ngoja kidogo, ngoja ngoja. Hebu ngoja, hebu ngoja ngoja. Hebu songa, hebu kuja hapa. Kuja hapa.
Mama hapa hivi ndio uweze kuona.
Huyu anaongea vizuri point. Wewe ni profesa na huyu rafiki yangu pia ni lecturer, sawa? Wewe unasema Yesu ni Mungu.
Naam.
Huyu anasema Yesu si Mungu.
Yesu si Mungu, kuna Mungu na kuna Yesu.
Yesu ni
Yesu si Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu kaa wewe.
Na mwana wa Mungu ni mwana wa Mungu ni mwana wa Mungu ni Mungu.
Yeye si ni Yesu? Hapana.
Okay, hebu nikuulize, kwa hiyo swali yako tu niiweke.
Maana yake nini? Kwa lugha rahisi ya Sheng ile wanatumia saizi kusema wewe umesema, hiyo ni kusema hiyo ni yako. Wewe ndio unasema hii, lakini mimi najua mimi ni mtu fulani.
Hiyo ni yako. Yaani hizo ni zako. Ndio unaona Yesu alisema wewe umesema, lakini tangu sasa utamwona mwana wa Adam.
Ni wewe umesema, sio mimi Yesu. Sasa mimi
Bimaana ile the second question ina deny ile kitu ya kwanza.
Umeona mi acha kwa nyongeo. Umeona vile alisema hivyo vile umesema hivyo vile umesema hapo hapo hataka nini ku publicize his authority. Alikuwa anataka kwanza kujihumble. Ndio kwanza the will of God. The will of God comes first above all. Na alikuwa aheshimu Mungu kwa sababu Mungu ndiye baba yake. Na yeye pia ni Mungu. Juu yeye ni mwana wa Mungu. Yeye yako ni Mungu ndani yake. Unaona?
Kwa hiyo ni Mungu na Baba ni Mungu.
Naam.
Kwa hiyo uko na Mungu wawili wewe.
Watatu.
Kwa hiyo uko na Mungu watatu. Na Biblia inasema usiwe na miungu mingine ila mimi.
We are small gods, yes, but bado sisi ni binadamu. Lakini sasa Yesu yeye mwenyewe yeye ni mwana wa Mungu kamili. So yeye ni Mungu.
Wewe unasema tu small gods, maana yake nini?
Small gods ni kumaanisha tumepewa uwepo wa kunini kutafsiri na kufikiria.
Yaani wewe ni kama Mungu kadogo.
Sema kitu sisikie.
Wewe utachomwa kushinda ibilisi. Hiyo maneno yako kwanza futa.
Sisikie.
Angalia huyu.
Sisikie.
Hata ibilisi hajajiita hivyo.
Nikwambie kwa nini nasema hivyo? Juu kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye ametupatia will, ametupatia the spirit, spirit yake, Holy Spirit. Itupatie uwezo ya ku nini, exorcist evil spirit na ku nini, ku bring hope to others. So God, we are the image of God.
ameketi mkono wa kuume wa nguvu.
We Amen. Yesu ni Mungu.
Mkono wa kuume wa nani?
Mkono wa kuume wa nguvu.
Mungu.
Wa nguvu.
Soma pale, angalia uko na macho ine.
Mungu.
Angalia vizuri.
Tumia macho ine.
No, you people are misinterpreting the scriptures.
Unakatai.
No, you people are misinterpret.
Ndio hii. We are not, it's here.
Mkono
It's written
Jesus said,
wa kuume wa nguvu.
here.
sikia.
Just look, just look. Kama ni nguvu or Mungu.
Yesu amekubali, Yesu amekubali.
63. Amesema wewe.
Sisikize. Nyinyi mna nini Kiswahili? Yesu amesema, si, amesema nini? Yes, you have said. As you have said.
Not yes you have said. Asema wewe umesema. Kama vile wewe uje uniulize mimi. In a very
Sisikie, hajakataa. Amekubali.
Hajakubali.
Amekubali.
Hajakubali. Kwa sababu ngoja nikupe mfano.
Amekubali.
Kidogo pia mimi niseme hapo.
Acha nimalizane alafu useme. Uje mwa nimeketi hapa, sawa? Ukaambiwa ni chief, nikakwambia umesema. Lakini utamuona shekhe amesimama na hutubia watu. Maana yake nini? Utoe andiko pahali inasema kwamba Yesu ni Mungu.
Ati rudia swali.
Kwa sababu hata hakuna andiko inasema Yesu ni Mungu.
Ukaniambia wewe
One thing ni hakuna binadamu anaweza toka hivi afufuke na kuja back to life. Na kuja bado in his human form na tena aende nini back to heaven.
Okay, asante.
Jesus Christ.
Lazaro alifufuka kufufuka?
Lazaro. Yesu alimfufua.
Ndio, lakini na nani alifufua Yesu?
Mungu mwenyewe.
Ati?
Mungu mwenyewe, nguvu za Mungu mwenyewe ndizo zilifufua Yesu.
Nani alifufua Yesu?
Umeona one thing ni
Ngoja kwanza, Lazaro alifufuliwa na Yesu.
Yes.
Na Yesu nani alimfufua?
Yesu alizikwa na akafufuliwa na Mungu. Wale walioenda kuangalia ile kaburi wakakuta Yesu hakuwa, alikuwa
Unakubali Yesu alifufuliwa na Mungu?
Yesu ni kama mtume, alitumwa. Nenda uhubirie watu.
Unaona eh? Maana yake.
Yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uda.
Karibuni tena katika wakati mwingine tumekutana tena katika kipindi chetu cha Abass Online TV kwa sababu ile ile ya kufanya dawa mtaani, ikiwa hapa ni Umoja 3. Mkononi mwangu nimeendelea kubeba vitabu zetu zile ambazo kwamba tunaendelea kuwagaia. Wewe ndugu yangu ambaye kwamba unanitazama pale, Hii kazi ya kukumbusha sio ya Sheikh Abbas ama Sheikh fulani, ni kazi ya kila mtu. Sote tunatakana tukuwe mabalozi ili tuweze kufikisha kalima ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Njia ya kufikisha vile vile ni mingi, tunaweza tukapitia mtandao kwa wale wanaopenda kutazama mtandao, tukatumia vitabu na pia tukawazungumzia wale wawili watatu ambao kwamba.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam ba'd. Fa inna asdaqal hadith kitabullahi ta'ala wa khairu hadi hadiyun Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharrul umur muhdathatuha wa kullu muhdathatin fi dini bid'ah wa kullu bid'atun dalala wa kullu dalalatin fi nar. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwa ulimwengu mzima, na lengo la kutumwa kwa ulimwengu mzima ni kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani, wama arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nadhiran walakinna akthara nasi la ya'lamun.
Karibuni tusikilizeni neno kidogo.
Hatukutuma, hatukuleta isipokuwa uwe ni rehma kwa ulimwengu mzima.
Mimi naona nyinyi ni watu wa Mungu.
Hatukutuma, hatukuleta ila kwa watu wote, bashiran, uwe mtoaji habari njema, wa nadhira, na vile vile uwe mwonyaji, walakinna akthara nasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile tukizungumza na wenyeji wa mtaa huu, tukiona namna vile ambavyo kwamba wanavyoufahamu Uislamu. Nafikiri katika ile clip iliyopita tulizungumza mengi, hasa rafiki yetu ambaye mmoja alikuja akisema kwamba Nabii Isa alayhi salam amekufa kwa ajili ya dhambi zake. Vitu vingine ambavyo kwamba ni lazima kila wakati tukae tunazungumza na watu na kuwaeleza, kwa sababu leo hauwezi ukasema kwamba amekuja Nabii Isa katika ulimwengu na lengo la kuletwa katika ulimwengu huu ni kwa ajili ya kufia watu dhambi, na kwa wakati huo huo tena ukasema kwamba uko na dhambi. Hii ni kitu ambacho kwamba inakuwa ni contradictory. Kwa hiyo tuko hapa tena tuzungumze na watu wawili watatu, wenyeji wawili watatu, tukipata kuona maoni yao leo ni yapi, kwa sababu kuna mengi ambayo ya kuzungumza na kuna mengi ambayo tunapata kujua kutoka kwao, na vile vile kuna mengi ambayo wanapata kujua kutoka kwetu. Ni jambo la kawaida tu kuelezana maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii inaonyesha ile uzuri na ile amani na ile umoja ambayo Waislamu wako pamoja na Wakristo katika nchi yetu ya Kenya. Sisi tunapenda amani na ni watu ambao kwamba ni watu wa amani. Ikiwa inafika kiwango ambacho leo Muislamu atakaa chini pamoja na rafiki yetu Mkristo tukazungumza maneno ya Mwenyezi Mungu, hii ni kuonesha kwamba kuna amani kabisa katikati yetu katika nchi ya Kenya. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kueleza dini na vile vile kueneza amani ili kuonesha kwamba tunakaa katika njia nzuri kabisa. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kuzungumzia, kuna masala kama vile uungu wa Nabii Isa wanavyosema kama Yesu alayhi salam ni Mungu ama mtoto wa Mungu. Vitu kama hivi ndivyo ambavyo lazima tuje katika ground na kuviweka sawa, kwa sababu leo kama hatutaweka vitu sawa, basi kuna mengi ambayo kwamba yatakuwa ya kupotea. Rafiki yangu, habari gani?
Karibu.
Unaitwa nani?
VANISTA.
Unaitwa VANISTA, Mkristo.
Eh, eh.
Kanisa gani?
Hizi kitabu usiende bila kitabu,
Unatoka kanisa gani?
Mimi
aende asome ajue Muhammad.
Redeemed.
Wewe ni Redeemed? Leo umeenda church?
Eh,
Ah, ndio unatokea kanisa.
eh,
Mimi naitwa Abbas na mimi ni Muislamu.
eh,
Na nimekuja hapa nitafute mtu kama VANISTA. Unasema ni VANISTA?
eh.
Hiyo jina sijasikia na mtu, nimesikia na wewe tu. Ulibatizwa ndo kaitwa hivyo?
Ah, hiyo ni jina ya kuzaliwa.
Umezaliwa kaitwa hivyo hivyo? Ah, sasa unajua Waislamu sisi tunapenda sana tunafundisha mambo yetu. Vile nyinyi mnavyopenda pia kufundisha dini yenu. Nyinyi mnapenda, mnaweka crusade, mnaongea na watu, mnaeleza maneno ya Mungu, sio? So na sisi naye pia tunatembea pia tunaongea ongea na watu, mtu mmoja wawili, kwa sababu si wajua mambo ya crusade hatuna, tuna vitu vinaitwa mihadhara na nini, na pia kuzungumza na watu one on one, ili kwamba tukupatie ile message ya Uislamu ni nini, ili upate tu dakika 5 alafu upate kwenda, kwa sababu mimi naamini kuna mambo mengi ambayo haujui kuhusu Uislamu.
Mzazi, karibuni, karibuni tusikilizeni neno.
Mfano Muhammad ushaimsikia?
Eh,
Muhammad umemjua kama nani?
eh.
Muhammad
Mohamed nini ni prophet.
ni prophet.
Eh,
Kwa hiyo unamwamini kama prophet ambaye kwamba amekuja kwa nani?
eh.
Kwa watu gani unavyojua?
Wa Israeli.
Kwa Waisraeli.
Mimi najua Mohamed ni kama Jesus. Mnasemanga Jesus Mohamed.
Hebu ngoja kidogo. Ama basi uko na swali moja kwa Uislamu alafu uende.
Mimi? Mimi niko swali.
Uko na swali? Unaona sasa uko na swali. Aba songa hapa hivi karibu niulize. Alafu ndo ngojea kidogo nikupei, ngojea kidogo.
Sasa swali langu ni
Ndo nishike sauti yako vizuri. Unasema Yesu, hapa ndio itashika yangu na yake.
Shika hiyo ni mic.
Yesu.
Yesu kwa nini kwa Uislamu ni nani?
Yesu kwa Uislamu. Very good question. Yesu ni mtume wa Mungu.
Mimi naamini Yesu ni mwana wa Mungu.
Wewe unaamini mtoto wa Mungu?
Naam.
Sasa unaenda na mimi ungenifundisha kwanza. Uko na information mzuri, ushaniambia hivyo alafu unaenda.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Naam.
Mimi naamini mtume wa Mungu.
Mimi naamini ni mwana wa Mungu kwa sababu
Aha.
Mungu tunaamini nini God is three in one.
3 in 1.
Kuna God the Father, God the Son and God the Spirit.
Okay.
So Yesu alikuwepo hata dunia ilipoanza. So vile hata vile Mungu alipoumba kila kitu na akaleta binadamu, alijua nini mwanadamu atafanya dhambi, na pia kwa huruma zake akaanza mpango wa kuokoa ulimwengu.
Yaani Mungu akaanza mpango wa kuokoa ulimwengu.
Naam.
Bi maana hata Muislamu Mungu alikuwa na mpango wa kumuokoa.
Naam.
Unaona uko na message mzuri na ulikuwa unaepa rafiki yangu. Ama hutaki watu waokoe wa Kristo?
Nataka kuwa Kristo.
So basi tupatie hiyo message tuambie zaidi. Kwa hiyo Mungu akawa na mpango wa kuokoa watu.
Naam.
Alafu
So kwa hivyo akaleta mwana wake wa kipekee Yesu Kristo. Yesu akaja akatufundisha mienendo za Mungu na njia za kuishi na Mungu mbinguni. Na vivyo basi vile ilikuwa imekuwa prophesied, Yesu akakufa kwa sababu ya dhambi zetu, hata kama hakuwa amefanya makosa yote, ni ili si wote tuokolewe na si wote tumwamini.
Aha. Kwa hiyo ni a very good message. Kwa hiyo inamaanisha Yesu ni mwana wa Mungu na Mungu amemleta Yesu ili Yesu akufie dhambi za watu.
Naam. Naam.
Sio?
Naam.
Kwa hiyo inamaanisha saizi kwamba watu hawana dhambi ama dhambi hakuna katika ulimwengu.
Inamaanisha kwamba Mungu ametupa uhuru wa kuchagua na pia ametupatia nguvu kutumia nini Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu alikuja, ndio hiyo prophecy, ndio Roho Mtakatifu akuje, ndio tukimkubali Yesu awe ndani Yesu, akae na sisi na atufundishe mienendo za Mungu.
Okay, lakini sasa swali kwamba amekuja ili kwamba watu, umesema wamekuja ili kwamba watu awafundishe watu mienendo za Mungu.
Naam.
Na huyu amekuja kufia watu kwa ajili ya dhambi zao, sio? Ndio sasa ngauliza, je, watu wako na dhambi saizi ama hawana dhambi?
Acha nikwambie, mbele za macho za Mungu kila mtu amefanya dhambi, lakini juu ya neema ya Mungu atusamehe kila siku na atupatia nini maisha ili tuweze kubadilisha mienendo zetu.
Kwa hiyo saizi Mungu anasamehe watu dhambi.
Naam, na kila siku ni nafasi amekupatia ya kubadilisha maisha yako.
Kwa hiyo kila siku Mungu anasamehe watu dhambi. Sasa ile Yesu alikufia watu ni gani zamani? Kwa sababu kama alikufia watu zamani, inamaanisha saizi watu watakani kuwa na dhambi. Na kama anasamehe watu dhambi, inamaanisha watu wako bado na dhambi.
Umeona? Hapana, nasema Yesu ni the bridge between us and God.
Is a bridge between you and God.
Yes.
Between the people and God. Yaani kwa ufupi ni kwamba okay.
Yeye ndio the high priest, unaona?
Exactly.
Sasa sisi tukiomba, ni yeye anapeleka maombi yetu kwake Mungu.
Okay. Kwa hiyo kwa ufupi ni hivi kwamba japo amekuja watu bado dhambi iko, dhambi haijatoka.
Naam, as long as tuko duniani bado dhambi iko.
Number 1 hiyo. Number 2,
Juu huku hata Yesu asemanga the one who roam, mwenye anakaa huku duniani ni yule mwovu, shetani mwongo, ambayo amekuwa nika the father of many people of
asante.
Sipuzi.
lies, unaona?
Hatupuzi.
Kwa hiyo anataka kitabu.
Naomba upatie mchungaji kitabu moja pia ajue Muhammad ni nani.
Mchungaji, alafu tuambie maneno mawili matatu.
At least tuambie, share with us something about Christianity.
Mimi naamini wewe mtu wa Mungu. Share with us something about Christianity.
We want to know about anything you believe in.
Give us the message one or two.
Nyinyi pia ni wacha Mungu. Nyinyi ni rafiki zetu katika Qurani.
Rafiki yangu, you have a very good message.
Karibu karibu.
So Jesus is a bridge between us and God. Kupitia kwa Yesu tunamjua Mungu. Mimi nakubali.
Naam, na Yesu ndio pekee njia ya kuingia mbinguni.
Yeye ndio njia ya kuingia mbinguni.
Exactly.
Bila Yesu mtu hawezi ingia mbinguni.
Naam.
Unajua story ya Lazaro na Ibrahimu? Ibrahimu alikufa, Lazaro akawekwa kwa kifuani kwake, kweli?
Naam.
Huyo Lazaro alipitia kwa nani?
Lazaro yupi mwenye alikufa?
Oh, alikufa, alikuwa maskini, alafu baadaye akaonekana akiwa kifuani mwa Ibrahimu.
Alikuwa maskini. Yesu alitufundisha maskini mmoja.
Hiyo ni zamani sana. Sasa na huyu naye alipitia kwa nani?
Mi hiyo saa mi niko na kitu ya kusema. Hiyo ilikuwa parable.
Hiyo ilikuwa parable.
Alikuwa atuelezea kuhusu vile Lazarus and the rich man, vile huo mtu tajiri hakuwa na roho ya kusaidia huo Lazarus.
Ehe. Eh. Aha.
Saa at the end wote wakakufa.
Mm.
So Lazarus akaenda mbinguni na saa huo the rich man akaenda jehanamu.
Mm. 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 Mhm.
Saa walipokuwa hivyo, saa huo the rich man aliona Lazaro akamwambia, angalau nisaidie hata kama ni maji nionje, kwa sababu nini, huu moto umezidi.
Mm. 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 Mhm.
Saa
Musa unamjua?
Musa namjua Moses.
Musa nabii wa Mungu.
Namjua Moses.
Saizi unafikiri yuko wapi?
Yuko mbinguni.
Alipitia kwa Yesu.
Naam.
Alipitia kwa Yesu.
Lakini acha nikwambie, tusikie. One thing ni, tusikie.
Kwa sababu gani? Hebu songe hivi karibu.
One thing ni, huwezi enda mbinguni bila Yesu.
Nakusikia. Mm? Huwezi enda mbinguni bila Yesu.
Naam.
Okay. Kwa hiyo inamaanisha kabla Yesu.
Jesus is the new way.
Okay. Kwa ufupi waliozaliwa kabla Yesu wote wameenda kwa moto.
Hapana, kwa sababu hata kama nini kitambo nini hivyo watu walikuwa watenda dhambi, lakini sasa nini, sasa ndasema je, watu walikuwa wafanya dhambi, si ndio?
Mm. Eh. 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 Mm.
Lakini kulikuwa na wale walio nini, walio pamoja na Mungu, kama for example Noah, hao.
Eh. Kulikuwa kuna watu wa Mungu. Hiyo mimi nakubali, lakini hebu nikuulize swali. Wewe uko shule umemaliza?
Memaliza.
Umemaliza. Uko college, university?
Sijaingia bado.
Bado hujaingia. Umefanya this year?
Last year.
Kitambo, last year. Ukiwa shule mwalimu akakwambia mimi ndio njia ya kwenda university, alikuwa anamaanisha nini?
Eh?
Mwalimu tukiwa shule anakwambia mimi ndio njia ya kwenda university, maana yake nini?
Alikuwa maanisha mafunzo yake ukiyashika na ukiyatilia maanani na
Ukiwa high school? Mm. Ehe.
ukiyafanyia kazi unafika university.
Kazi. Unafika university. Very good, umejibu vizuri. Ushaona? Yesu sasa mimi ndio njia ya kwenda kwa nani?
Kwa Mungu.
Inamaanisha mafunzo ya Yesu ukifuata ndio unaenda kwa nani?
Kwa Mungu.
Si ndio eh?
Naam.
Hayo mafunzo zote za Yesu umeshika?
Naam.
Kweli?
Naam.
Hata mimi nimeshika. Mfano Yesu atufundisha Mungu ni mmoja. Sisi Waislamu tumeshika Mungu ni mmoja. Wakristo mnasema Mungu ni wangapi?
Nasema kuna God the Father, the Son and the Spirit.
Kwa hiyo ni mmoja katika nafsi ngapi?
Tatu.
Na Yesu alifundisha Mungu ngapi?
Alisema pia kuna nini?
Umeona eh?
Nini Yesu pia ni Mungu.
Yesu ni Mungu. Kwa hiyo tunapokuwa tunazungumza na wewe saa hizi, yani unamaanisha katika fikira Yesu ni Mungu kabisa?
God the Son, God the Father na God the Spirit.
Mm. Okay, Yesu ni Mungu na the Father ni nani?
The Father sasa ni muumba, sasa Mungu mwenyewe.
Aongojei kabook brother. Unafika hapa unataka?
Okay, kati ya the Son na the Father who is greater?
The Father.
Kwa hiyo the Father is greater, the Son is ni mdogo.
Saa nini Yesu pia ni Mungu, but pia yeye anaheshimu nini, anaheshimu Mungu kaa mzazi, kaa nini, kaa vile Son na Father wanaheshimiana hivyo.
Mm. Kwa hiyo unamaanisha Mungu anaheshimu Mungu?
Namaanisha susikie, namaanisha ara hii dunia kila mtu ako na cheo yake hata kwa spiritual everyone has different levels.
Eh. Kila mtu ana cheo. Mm. But there is this one thing ambayo kwamba lazima tujue, na hii ni teaching ambayo ilikuwa tangu kwa Moses. Moses alifundisha kwamba Mungu ni mmoja. Ukisoma katika Torah, Deuteronomy 5 chapter 5 verse 7. Sawa? Na chapter 6 verse 4 akafundisha Mungu ni mmoja. Na Isaiah chapter 43 verse 11 kafundisha Mungu ni mmoja. Na katika John chapter 17 verse 3 imefundisha Mungu ni mmoja.
Naam, karibuni.
Na Quran 112 chapter 112 verse 1 to 4 imefundisha Mungu ni mmoja. Ushaona? There is no way pahali ambapo kwamba Yesu ashaambia watu mimi ni Mungu.
Umeona, one thing ni Yesu ni Mungu, but ye alikuwa atuonyesha hata ukiwa na nini, ukiwa na any authority in this world lazima ujihumble na serve others.
Mm. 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 Isa. Kwa hivyo yeye ni Mungu aliyekuwa amejihumble. Kwa hiyo kuna Mungu Yesu na kuna Mungu Baba.
Exactly. Naam.
Hao ni Mungu wangapi?
Kuna watatu na kuna Roho Mtakatifu.
Watatu. Na andiko inasema usiwe na miungu mingine ila mimi, kweli?
Naam.
Kwa hiyo ukiwa na Mungu zaidi ya moja umekosea, hujakosea?
One thing ni you misinterpreting ni one thing ni Usikie, hata in the creation God spoke to the spirit.
Rafiki yangu kuja, mimi nakusikia. Kuja.
Na pia Yesu alikuwa hapo at the beginning of all time. So at the beginning of all time they were all there. So now one thing, God had passion nini to create a world out of love. So ndio maana hiyo love and His grace haijaisha till this day. Now one thing mimi naamini, there's God the Father, the Son and the Spirit, because the Lord nini Mungu mwenyewe to fill us through the Spirit. So one thing ni if so ka for example, si wote tutakuwa different roles in this world.
Yeah.
Exactly. Na one thing mi ningependa kusema ni na mi naamini tu God the Father, the Son and the Spirit.
Asante. Rafiki yangu, habari gani? Karibu sana. Unaitwa nani? Ah, usiende, njoo njoo njoo. Bado wewe uko na topic kubwa. Wewe ni mzungumzaji lakini alikuwa mwoga, lakini wewe mzungumzaji sana. Wewe mzungumzaji mzuri sana.
Wallahi nimemwona ni mtu mwenye anajielewa na anajua imani yake.
Hebu songa hivi karibu. Rafiki yangu, sisi Waislamu, mimi naitwa Abbas, unaitwa nani?
Mama jambo.
LD, Mkristo. Kanisa gani?
Kwa JCC.
JCC. Si nakaribisha, tulia tu, sikiliza maneno ya Mungu. Sawa? Watu wa Mungu sio wanafuata mambo ya Mungu. Na wanasiasa na watu wa boli so wanaenda stadium. Kwa hiyo sisi tuko hapo watu wa Mungu na mimi ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo tulia kidogo. Sikiliza mambo ile. Mimi naamini uko na maswali kwa Uislamu, ukiwa nayo uliza. Na kama una pia mimi niko na maswali kwako nitakuuliza. Si ndio? Wewe fanya tu alafu utapata baraka za Mungu. Rafiki yangu, huyu Yesu ni Mungu mwana. Alikufa.
Naam.
Roho yake ilienda kwa nani?
Na akafufuka.
Na akafufuka. Alipokufa roho yake ilienda kwa nani?
One thing ni Yesu alipokufa alienda chini huko nini huko kwenye kifo iko huko nini in hell, akachukua the key.
Kwa hiyo Yesu alipokufa akaenda kwanza hell.
Alienda nini kuchukua hiyo freedom will.
Aha. Aha.
So ndiye akafufuka at the third day.
Aha.
So in short, through Christ we have the key and the power to nini to reject what is evil. So only through Christ, so only if we live through Christ ndio nini tutapata hiyo free will, because Jesus is the free will.
Kwa hiyo alikufa, baada ya siku 3 akafufuka.
Naam.
Alipokufa roho yake ilirudi kwa nani?
Irudi kwa Mungu.
Mungu anaweza kufa?
Sisikie, Mungu hawezi kufa, lakini hiyo ilikuwa mpango wa Mungu.
Mungu hawezi kufa. Asante. Kwa hiyo point ni kwamba Mungu hawezi kufa.
Lakini sasa hiyo alikufa ndio nini aleta mwanake ndiye akufe ndio exercise his love.
Kwa hiyo Mungu hawezi kufa, lakini alileta mwana akakufa.
Naam. Naam, ndio
Kwa hiyo inamaanisha huyu mwana aliletwa sio Mungu.
ni Mungu pia.
Kwa hiyo Mungu anakufa.
Susikie, one thing ni can you susikie, Mungu alipoleta mtoto wake alimleta kama nini as a human form.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Kama binadamu, lakini ndani yake alikuwa na uwezo wa Mungu.
Kwa hiyo Mungu alileta mtoto na huyu mtoto alikuwa na binadamu.
Alikuja in form of a human, unaona?
Mam, karibu tusikilize
Kama
Kulikuwa na shida gani kuja kama Mungu?
neno.
umeona, one thing ni kenye Mungu alikuwa hata tuelewe ni upendo wake kwetu, na sasa vile alileta nini mtoto wake nini hivyo hivyo, hiyo ni a sign of nini love and nini grace.
Mm. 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 Hebu nikuulize. Yesu anajijua kama Mungu ama mtu?
Na ni Yesu kama Mungu, hata shetani alijua Yesu kama Mungu.
Mm. Kama Mungu. Kwa hiyo Yesu anajua kama Mungu, shetani anajua pia Yesu kama Mungu. Okay. Na tukisoma andiko moja hivi, unaweza kusomea andiko moja kwa Biblia. Rafiki yangu na haraka.
Naam.
Subiri subiri kidogo.
Naam, soma.
Wacha mbio bro, sikiliza kidogo neno.
Bro, habari yako?
Ni aje?
Hata sijamjua.
Karibu sana.
Hassan, hebu niletee Bible hapa, nataka kusoma na rafiki yangu huyu. Huyu akifungua kanisa atapata watu wengi sana. Na by the way, ukifungua kanisa unaniita mimi mwimbaji mzuri, usinione hivyo. Lakini sadaka mimi nahesabu. Sawa. No, wewe ni mzungumzaji mzuri sana. Sana. Rafiki yangu, unaitwa nani?
Naitwa Wiki.
Nani?
Wiki.
Wycliffe. Mkristo eh? Kanisa gani?
Kanisa Church of God.
Church of God. Mimi Muislamu, mimi naitwa Abbas, mimi Muislamu. Mara mingi Jumapili huyu rafiki yetu tunakuanga naye hapa. Ndio biashara yake hapa, mkitaka mandazi tamu na nini mnakula pale. Na chai na chakula mingi, sio eh?
Tuko naye kila mara. Huwa tunapenda tunatoka tunafundisha fundisha kidogo watu Uislamu. Sio lazima usilimu, but at least you have an idea then. Ushaona? Na pia tunapenda pia mtu atufundisha kidogo Ukristo na sisi pia tunapata idea pia. Kwa sababu tumeongea na watu wengi, you have so many ideas, na pia tunapeleka mambo yetu kwa sababu kuna fikira mingi watu wako juu ya Uislamu mbovu. Watu wakiona Muislamu ameona Al-Shabaab, ameona watu wa kuua. Si kweli, hizo ni mauongo. Wewe si umesoma shule, ulikuwa na rafiki Waislamu?
Naam.
Walikuwa aje?
Walikuwa wazuri.
Wazuri. Na ni kila mahali, ask anywhere in Kenya. Ushaona eh? Lakini there is those bad pictures ambayo inachorwa kuhusu Islam ambaye inafanya watu wanakuwa na chuki na Uislamu bure na si maneno za kweli. Lakini na sisi naye pia tukisema tukae kule, zile propaganda zinazidi kuenea. So inabidi tutoke tuongee na watu wawili watatu, at least tuwaambie if you have any question, any bora tu ni ya dini, and then unapata kutuuliza. Ni sawa? Kwa hiyo karibu sana usikilize maneno ya Mungu na kipindi utakuwa hapo, ubarikiwe sana. Sasa rafiki yangu, ndani nisome andiko moja, utaniruhusu kwa Biblia? So naamini Biblia?
Naam.
Yohana unamjua sio? Injili ya Yohana.
Naam, John, eh.
Wacha tusikie vile Yesu anajitambua. Alafu sasa uniambie wewe naye unitolee evidence kwamba anajitambua kama Mungu na pia shetani kama anamtambua Yesu kama Mungu. Pahali yoyote. Haya, hebu nisomee Yohana 8:40.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi,
Aha. Nani?
mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu. Ibrahimu hakufanya hivyo.
Unaona? Huyu ni Yesu anasema. Anasema nyinyi mnataka kuniua mimi. Kwa sababu alipokuwa naambia maneno ya Mungu, Waisraeli wakamchukia. Wakatafuta mbinu ya kuua Yesu. Yesu akamwambia nyinyi mnatafuta kuniua mimi mtu. Mimi ni mtu ambaye nimwambia maneno ya kweli nilisikia kwa Mungu. Hakusema mimi Mungu ambaye nimesikia kuliko kwa Mungu, ama mimi Mungu nilikuja kwa mfano wa mtu nilisikia kwa Mungu. Hapana, amesema wazi mimi mtu. Ndio unaona alikula kama mtu, akaishi kama wanadamu, alifanya kila kitu, alilia akatoa machozi.
Acha basi nikuelezee.
Ngoja kidogo, na alikufa kama mtu. Ndio maana mimi nilipokuuliza Mungu anakufa, ulisema clearly no, Mungu hakufi. Kwa sababu Yesu kama angekuwa Mungu asingekufa, lakini kwa ile kukufa tayari imemtoa kwa hiyo quality, kwa sababu Mungu hakufi. Shanielewa rafiki yangu?
Sisikize.
Anakusikiliza.
Kuna mahali kwenye nini Yesu alipelekwa ni before nini before itangwaje ni Pontius Pilate hivyo wakamletea hizo kuhusu accusation wakisema ati Yesu amesema ni mwana wa Mungu. Yesu alipoulizwa akasema ndio. Mimi ni mwana
Akusema ndio.
alisema ndio. Alikubali.
Hakubali. I can quote the verse. I know the verse. It's in Matthew chapter 26 verse 63. Can we read?
Yeah, you can read.
Soma hapo. Hakukubali.
Alikubali.
Hakuapishi kwa Mungu aliye hai.
Haya.
Alikubali.
Hata Yesu maswali yake kama ungemuuliza yake kwa yes ama no, angejibu kivingine.
Alikubali. Alisema ndio.
Exactly.
Kivingine, lakini ina maana yake.
Exactly.
Alisema ndio.
Parables. Acha tuone.
Yesu ni Mungu.
Hebu ya tusome, sikiliza tu.
Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hebu jibu, hawa wanakushuhudia nini? Lakini Yesu akanyamaza. Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Aha.
Yesu akamwambia, wewe umesema, lakini nawaambieni sasa, tangu sasa mtamwona mwana wa Adamu
Ngoja kidogo, ngoja. Aha. Si ndio hiyo?
Ameketi kwa malizieni ameketi.
Haya.
ameketi mkono wa kuume wa nguvu.
Amen. Yesu ni Mungu.
Mkono wa kuume wa nani?
Mkono wa kuume wa nguvu.
Mungu.
Wa nguvu.
Soma pale, angalia uko na macho ine, angalia vizuri.
Mungu.
Tumia macho ine.
No, you people are misinterpreting the scriptures.
Unakatai.
No, you people are misinterpret.
Ndio hii. We are not, it's here. It's written here.
Jesus said, sikie.
Just look, just look kama ni nguvu or Mungu.
Yesu amekubali, Yesu amekubali.
63. Amesema wewe.
Sisikize. Nyinyi mna nini Kiswahili? Yesu amesema si, amesema nini? Yes, you have said. As you have said.
Not yes you have said. Asema wewe umesema, kama vile wewe uje uniulize mimi in a very
Sisikie, hajakataa. Amekubali.
hajakubali.
Amekubali.
Hajakubali kwa sababu ngoja nikupe mfano.
Amekubali.
Kidogo pia mimi niseme hapo.
Wacha nimalizane alafu useme. Uje muone nimeketi hapa, sawa? Ukaambiwa ni chief, nikakwambia umesema. Lakini utamuona shekhe amesimama na hutubia watu. Maana yake nini?
Ati rudia swali.
Ukaniambia wewe ni chief, wewe ndio chief.
Wewe ndio chief wewe.
Ngakwambia wewe mwenyewe umesema, lakini kuanzia saa hii utamwona shekhe ameamka anahutubia watu.
Tuambie ukweli kama wewe ndio chief.
Maana yake nini?
Kwa lugha rahisi ya Sheng ile wanatumia saizi kusema wewe umesema, hiyo ni kusema hiyo ni yako.
Hiyo ni yako.
Wewe ndio unasema hii, lakini mimi najua mimi ni mtu fulani.
Yaani hizo ni zako. Ndio unaona Yesu alisema wewe umesema, lakini tangu sasa utamwona mwana wa Adam.
Ni wewe umesema, sio mimi Yesu. Lakini tangu sasa mimi
Bi maana ile the second question ina deny ile kitu ya kwanza.
Umeona mi hata kwa nyongeo umeona vile alisema hivyo vile umesema hivyo vile umesema hapo hapo hataka nini ku publicize his authority. Alikuwa anataka kwanza kujihumble, ndio kwanza the will of God comes first above all. Na alikuwa aheshimu Mungu kwa sababu Mungu ndiye baba yake. Na yeye pia ni Mungu, juu yeye ni mwana wa Mungu. Yeye ako ni Mungu ndani yake. Unaona?
Kwa hiyo ni Mungu na Baba ni Mungu.
Naam.
Kwa hiyo uko na Mungu wawili wewe.
Watatu.
Kwa hiyo uko na Mungu watatu. Na Biblia inasema usiwe na miungu mingine ila mimi.
Sisikie, lakini one thing ni hata Mungu amesema, the Lord himself said nini mbinguni na Mungu ameketi kwenye the right hand of God.
Hebu nikuulize, Yesu sasa yuko wapi? Na Mungu. Asante. Huko yako ni aje? Yeye ni Mungu sasa saizi.
Na yeye ni Mungu kwa sababu amepatiwa authority ya kujudge pia yeye.
Okay. Na maandiko wewe umesema ni Mungu, ni asante. Mimi sina tatizo, ni imani yako.
Naam.
Lakini sasa tukisoma maandiko naye ituambie, utakubali? Kwa sababu umesema ni Mungu kwa sababu yuko juu. Tusome maandiko ituambie ni nani, yuko juu aje?
Nataka ni mtuambie huyu Yesu alipatikanaje hapo mbele.
Haya.
Yesu alipatikanaje?
Haya sawa, tutaongea hiyo.
Ama ndugu alipatikanaje ndio akaitwa huyu ni Mungu?
Yeah, exactly. Anasema okay, anataka kujua Yesu alipatikanaje ndo akaitwa mwana wa Mungu na nini. Rafiki yangu unaenda na ulikuwa na maneno eh? Wewe unajua bado niko naye maneno tuna nini? Saizi wewe umesema kwa sababu yuko juu, yuko kama Mungu.
Yeye ni Mungu.
Yeye ni Mungu wa saa. Wewe umesema vizuri. Wewe umesema kama vile ule alisema wewe umesema. Lakini sasa tunaangalia maandiko. Kwa ile statement ya Yesu. Twende.
akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Huyo ni nani huko?
Yohana
Ni Stefano akipigwa mawe. Akiwa anakufa. Akasema anaona mbingu zimefunuka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa nani?
wa Mungu.
Huyo mwana wa Adamu ni nani?
Ni Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Pale imemuita nani?
Hii ni nini? Hii ni Agano Jipya.
Yes, of course.
Angalia vizuri.
Yote mbili.
Hii angalia vizuri kila mahali. Hii ni ile Biblia unabeba kila siku.
Lakini sasa
Katika Acts 7:55 Stefano akipigwa mawe alisema kwamba ameona mbingu zimefunuka na mwana wa Adam amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Inamaanisha hata kule yuko kama mwana wa Adamu, bado ni mwanadamu. Na bado atarudi kama mwanadamu.
Yesu mwana wa damu.
Hakuna mahali anasema atarudi kama mwana wa Mungu.
Yeye ni mwana wa Mungu.
Sasa wewe umesema, lakini andiko inasema ni nani?
Yeye ni mwana wa Mungu.
Na andiko imesemaje? Hiyo umesema wewe. Haya, na andiko.
Lakini tunatafuta kujua Mungu ni nani.
Maandiko imesema mwana wa damu, lakini sisikie, inasema mwana wa damu kwa sababu alikuja njia ya nini, ubinadamu. So, unaelewa?
Hebu nikuulize swali. Ehe, alikuja njia.
In a human form, lakini yeye bado ni Mungu,
Asante. Okay. Yeye kwa sababu alikuja kama mwanadamu ndio imemuita nani?
mwana wa damu, kama mwanadamu,
Na ameishi kama nani? Na saizi yuko juu kama nani?
kama Mungu,
Andiko.
kama Mungu.
Kwa hiyo wewe ndio unapinga maandiko sasa.
Mimi sipingi maandiko,
Wewe unapinga, wake kwa wazi. Unakubaliana na andiko?
nakubaliana na maandiko na 100%.
100% ama 90%? 100%.
Yeah.
Pale inasema Yesu yuko juu kama nani? Kama ni 100%.
Mwana wa Mungu.
Unaona eh? Sasa huyo akubali maandiko 70%. Hata huyo anatingisha kichwa.
Nakubali.
Kwa sababu iko wazi. Iko wazi.
One thing.
Ona rafiki yangu, kuna kitu kinaitwa your faith. Kuna kitu kinaitwa mafundisho ya Biblia. Wewe umeshikilia imani yako. Hii imani inapinga Biblia. Ushaona eh? Maandiko lazima uangalie. Ndio leo unaona kuna kanisa mingi. Wewe nikuuliza kanisa yako utasema fulani, ule fulani, huyo fulani, huyo fulani. Kila mmoja hapa hata tukipanga watu 20, kila mmoja ana kanisa yake. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja anafuata akili yake, afuati kitabu. Na kama leo sisi wote tutataka tukua katika imani moja na njia moja, lazima tufuate hii kitabu. Mfano tu, kitabu imesema Yesu ni mwana wa Adamu. Wewe umesema ni mwana wa Mungu. Nikuulize swali ya pili uone vile unapinga hii kitabu. Sawa? Mimi nikienda kusali naingia kwa msikiti, sawa?
Wewe ukienda kuabudu unaingia wapi?
Kanisani. Na mimi niko swali, mimi niko swali.
Sawa. Tutaenda, ngoja kwanza nimalize yangu.
Sikiza kwanza swali, sikiza kwanza swali.
Haya.
Niko swali. Nini ambapo malaika nini Gabrieli alikuja nini kwa Mary, alimwambia Yesu ni nani?
Nani?
Mwana wa Mungu.
Alimwambia utamuita Yesu.
Ambaye atakuwa Christ the Lord, mwana wa Mungu.
Na alisema utamuita Yesu.
Soma maandiko, soma maandiko.
Tusome haya wapi?
Soma maandiko.
Tusome wapi?
Lala wafungulie, lala wafungulie.
Mpe. Rafiki yangu ulikuwa na maneno kitambo anatafuta hapo.
Nilikuwa hapa penye Yesu alikuwa anakiri akisema wewe umesema. So hapo ndio nilikuwa nimechanganyikiwa, sijui kama alikuwa anasema ndio umesema ni ukweli ama hiyo ni yako. Umeona?
Kwa ufupi yeye kwa sababu ya ile sentensi iliyofuatia inamaanisha kama alikataa hiyo statement. Kwa sababu kama angekuwa anakubali angerudia maneno ya ule, lakini kutamka opposite ya maneno ya ule ni kumaanisha alikataa. Kwa sababu alimwambia wewe umesema, lakini tangu sasa utamwona mwana wa Adamu. Kama angekubaliana na yeye angesema tangu sasa utamwona mwana wa Mungu, bimaana maneno hayo hakukubali. Si ushanielewa? Kama mimi tu vile nilitoa hapa mfano, ama mtu akuje ambie huyu, ambie wewe si ndio MCA wa hii area, wewe ambie ni umesema kilugha. Sasa vile alivyosema huyu, hizo ni zako, lakini kuanzia kesho utaniona nikienda shule. Maana yake hajakubaliana na statement ya ule, bimaana kwamba ametengeza statement yake ambayo ni right statement. So Yesu alitengeza the right statement kwa kusema kwamba tangu sasa utamuona mwana wa Adam. Ushaona eh? Haya, rafiki yangu anatafuta. Rafiki yangu wewe uko na swali?
Ah, mi sina swali.
Unasikiliza tu ama uko Muislamu?
Ah. Eh? Muislamu. Sijui vile ndaingia.
Karibu.
Tunakutamkisha maneno tu alafu unakuwa Muislamu. Hai?
Shida sikae Muislamu.
Kuna chikoni Muislamu anakaaje? Wewe mwenyewe hata unakaa Muislamu sana.
Muislamu ni hapa ndani, ni hapa ndani.
Ni hapa, sio juu. Ushanielewa? Kuna hapa tumezunguka Kenya mzima. Hakuna mahali hatujaenda.
Hakuna kabila ambayo kwamba hakuna Muislamu.
Ndiye hapa.
Hakuna kabila yote ambayo kwamba hakuna Uislamu.
Ni dini ya watu wote, ya kabila yote.
Ushaona?
Uislamu iko watu wote ndani. Sasa usijitenge kwamba nataka kuingia lakini sijui ndaingia aje, sikai Muislamu. Muislamu sio sura. Mungu anasema katika Qur'ani 49:13, Mungu anasema ametuumba, ametufanyia makabila mingi ili tupate kujuana.
Ndiye malaika amesema hapa. Hapa vile aliambia Joseph nini achukue Mary kama nini mke wake, akamwambia nini, ndiye hapa, tazama bikira atachukua mimba naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Emanueli, yani Mungu pamoja nasi, yani Mungu pamoja nasi.
Sawa? Hajatufanyia makabila ati kwamba wale ni bora. Hapana, ametufanyia makabila tupate kujuana, na ule mbora kwake ni yule ambaye kwamba anamfanyia ibada zaidi. Sawa? Kwa hivyo usiogope kuwa Muislamu.
Hebu rudia tena. Oh, rafiki yangu. Sasa umesemaje?
Kuingia Kiislamu.
Uko Muislamu wewe?
Saa hii.
Saa hii karibu saa
Rafiki yangu kuna swali kwetu?
Sasa iko na za Waislamu.
Ile yenye nimekuuliza tu utuambie huyu Yesu vile mnatuambia sijui nini
hii inaongea kuhusu Muhammad, the last prophet.
Oh, yani alikujaje?
alikuja yenyewe aliletwa kwa njia ya binadamu.
Kwa njia gani? Basi hiyo ndio tutatufundisha
Muhammad ndio
Kwa njia ya binadamu ndio sasa si tunaona
sasa hivi.
Muhammad ako kwa list ya kina Moses, Jesus, Abraham.
ni si Mungu, lakini sasa aliletwa kwa njia ya binadamu.
Kwa hiyo umeona si Mungu lakini kwa ile njia aliyokuja naye.
Ndani ya hiyo ni nini yake.
Si Mungu. Mungu yuko lakini si Yesu, ati Yesu si Mungu.
Si Yesu.
Allah ndio God
Lakini
Rafiki yangu umesikia hapa eh?
ule tunaabudu.
Huyu ashakukosoa.
Mungu yuko lakini Yesu si Mungu.
Allah ndio ako huko juu, yeye ndio ameumba mimi, amekuumba wewe na
Yesu ni Mungu.
Yesu aliletwa.
ameumba.
Ndiye maandiko yenyewe amesema.
Ngoja kidogo, ngoja ngoja. Hebu ngoja, hebu ngoja ngoja. Hebu songa, hebu kuja hapa. Kuja hapa.
Mama hapa hivi ndio uweze kuona.
Huyu anaongea vizuri point. Wewe ni profesa na huyu rafiki yangu pia ni lecturer, sawa? Wewe unasema Yesu ni Mungu.
Naam.
Huyu anasema Yesu si Mungu.
Yesu si Mungu, kuna Mungu na kuna Yesu.
Yesu ni Yesu ni Yesu ni
Yesu si Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu kaa wewe.
na mwana wa Mungu ni mwana wa Mungu ni mwana wa Mungu ni Mungu.
Yeye si ni Yesu? Hapana.
Okay, hebu nikuulize kwa hiyo swali yako tu niiweke.
Yesu.
One thing ni susikie.
Hata wewe ni mtoto wa Mungu, kiumbe cha Mungu.
Exactly, that's why the scripture says, ndio maana nini, si wote tuko na authority given to us by God. So we are small gods, yes, but bado sisi ni binadamu. Lakini sasa Yesu yeye mwenyewe yeye ni mwana wa Mungu kamili. So yeye ni
Wewe unasema to your small gods maana yake nini?
small gods. Small gods ni kumaanisha tumepewa uwepo wa kunini kutafsiri na kufikiria.
Yaani wewe ni kama Mungu kadogo.
Sema kitu sisikie.
Wewe utachomwa kushinda ibilisi. Hiyo maneno yako kwanza futa.
Sisikie.
Angalia huyu.
Sisikie
Hata Ibilisi hajajiita hivyo.
nikwambie kwa nini nasema hivyo? Juu kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye ametupatia will, ametupatia the spirit, spirit yake, Holy Spirit, itupatie uwezo ya ku nini exorcist evil spirit na ku nini ku bring hope to others. So God, we are the image of God. We serve God as Christians.
Okay, you are serving God, but serving God does it make you a small god?
No, it doesn't. Lakini sisikie, it doesn't.
Unaona? Hiyo lakini is bad. Ushaona? Wewe you are a human being na human being ako consist na vitu viwili.
Yes.
Ako na spirit na ako na body. Kweli si kweli?
Kweli.
Mnyama ng'ombe iko na body, iko na spirit. Kweli si kweli?
Asa nikwambie one thing. Binadamu ako na hisia.
Ah, ngoja kwanza, ngoja kabla uniambie binadamu, mnyama ako na spirit ana?
Unayo?
Kuna
Ako nayo.
Ako nayo. Does it make nini mnyama kuwa Mungu kwa sababu ako nayo?
Acha nikuelezee. Umeona one thing ni binadamu amepatiwa akili ya kufikiria na ku create other things, unaona? So man is a co-creator.
Ah, ngoja. Hebu ngoja. Is it to create or to make?
One thing to make and to create is the same thing.
It's not the same thing.
Co-creator.
No. It's not the same thing. To create ni kuanza kitu ambaye kwamba hakuna. Mfano, zamani hakuna hii mbingu na dunia.
Si ndio
Mungu aka create, bi maana alianzisha.
sasa si co-create, sisi tunaendelesha Kenya nini? Mungu alisa one thing ni we are co-creators.
Sisi tunachukua material ya Mungu and then we are making something out of the material ya Mungu. So we are making, we are not creating. So we are humans kwa sababu we are not creating, we are making things. Kwa mfano, hii inaingia, hii imejengea,
Umeona one thing ni Mungu atupatie uwezo wa kutengeneza vitu ndio at least ndio tuweze kurahisisha nini mithili yetu ya kuishi, unaona? We update our
Asante. Kwa hiyo tumepewa kwa sababu ya kurahisisha tu maisha, sio?
nini yo?
Yaani Mungu ametupa akili ya kutengeza vitu ili kuturahisishia maisha yetu na namna tunavyoishi, si ni kweli?
kurahisisha maisha. Mungu ametupatia akili, Mungu ametupatia akili tutumie tukilinda vitu zake zikae na amani.
Naam.
Kitu kaa ng'ombe, umbwa, yezi tafuta, sisi tunatafuta. So tukileta tukikula hiyo pesa, hiyo nguvu imeenda kutafuta, unaleta ukikula tuna share.
At least
Hadi animals tuna share, hadi animals.
okay, at least wewe uko na nini mzuri. Huyu rafiki yangu ni mzungumzaji lakini ama wewe ni nini ni atheist? Hapana, amesema sisi ni Mungu wadogo.
Mimi si others.
Sasa subiri. Huyu kidogo ako na idea. Mungu alipokuwa anaumba Adam alisema nitaleta msimamizi katika ardhi. Huyu Adam amekuja akuwe ni vice grade msimamizi. Yeye ndo anasimamia hivi wanyama. Unaona simba ako na nguvu, wewe unaweza ukatawala simba. Ndovu iko na nguvu, wewe unaweza ukamchukua ukamtemu ukamfanya kila kitu. Ng'ombe ako na nguvu kukuliko, akiwa na akili hawezi ukamfunga ng'ombe, lakini wewe utamfugia pale na utakamua maziwa kila siku unakunywa na hata hana habari mpaka umchinje.
Mi
Kwa hiyo sisi ni wasimamizi, sio Mungu wadogo.
sisikie, mimi nakuelezea point yangu.
Shanipata vizuri?
Umeona after Adam alikuwa alifukuzwa out of Garden of Eden, he had to toil. Na pia Mungu alimuongezea maarifa ndio aweze kunini maisha yake. Maisha yake aweze, at least aweze ku cope up with the challenges, unaona?
Okay, kwa hiyo ni maarifa tu, lakini we are not gods. Kweli si kweli?
Kweli sisi si miungu, sisi ni wana wa Mungu, the creation of God.
Okay, sasa tushatoka huko juu, sasa umeteremka chini. Sisi ni wana wa Mungu. Haya, tuko hapo sasa.
Walinzi.
Sasa tunaanzia hapo. Wewe unasema ni mwana wa Mungu.
Eh?
Wewe ni mwana wa Mungu
Naam, through creation, eh.
through creation. Na Yesu mwana wa Mungu.
Naam, Yesu ni mwana wa Mungu.
Tofauti yako na Yesu ni nini?
Tofauti yangu na Yesu ni Yesu yeye ni Mungu kamili kuniliko.
Yesu ni Mungu au mwana wa Mungu?
Yesu ni mwana wa Mungu na pia ni Mungu. Jesus Christ is the son of God.
Huyu amekataa hiyo na mimi pia nimekataa. Kwa hiyo nataka usimamie msimamo moja. Ni mwana wa Mungu ama ni Mungu? Kwa sababu ukisema ni Mungu haingii. Yesu alikufa, Mungu hakufi. Yesu alikula, Mungu hakuli. Yesu alishikwa na njaa, Mungu ashikwi na njaa. Yesu alilala, Mungu halali. Kwa hiyo haingii. Kwa hiyo story ya kusema Yesu ni Mungu kwanza hiyo toa. Na maandiko imekataa. Yesu mwenyewe anajitambua kama mtu.
Na pia ukisoma Timotheo wa kwanza 2:5 andiko nasema Yesu ni mwanadamu kamili 100%.
Ni hata sikie, acha basi nikwambie kwa Yesu ni Mungu.
So ukija, ngoja kidogo, ukija na idea kwamba Yesu ni Mungu, kitu utafanya maybe utoe andiko pahali inasema kwamba Yesu ni Mungu, kwa sababu hata hakuna andiko inasema Yesu ni Mungu.
One thing ni hakuna binadamu anaweza toka hivi afufuke na kuja back to life. Na kuja bado in his human form na tena aende nini back to heaven.
Okay, asante.
Jesus Christ.
Lazaro alifufuka kufufuka?
Lazaro. Yesu alimfufua.
Ndio, lakini na nani alifufua Yesu?
Mungu mwenyewe.
Ati?
Mungu mwenyewe, nguvu za Mungu mwenyewe ndizo zilifufua Yesu.
Nani alifufua Yesu?
Umeona one thing ni
Ngoja kwanza, Lazaro alifufuliwa na Yesu.
Yes.
Na Yesu nani alimfufua?
Yesu alizikwa na akafufuliwa na Mungu. Wale walioenda kuangalia ile kaburi wakakuta Yesu hakuwa, alikuwa
Unakubali Yesu alifufuliwa na Mungu?
Yesu ni kama mtume, alitumwa. Enda uhubiria watu Injili.
Unaona eh? Maana yeye anashtuka kwa sababu Yesu ukisema ni Mungu alifufuliwa.
Enda uhubiria watu Injili. Waambie vitu anafanya ifai.
Ushaona?
mimi ndaamini Yesu ni Mungu.
Nani alimfufua? Ni Mungu alimfufua.
Mungu mwenyewe.
Kwa imani yako, sio Waislamu kwanza tuamini alikufa, lakini nenda na imani yako. Sawa? Kwa hiyo kama alifufuliwa na Mungu, inamaanisha kuna Mungu alimfufua Yesu. Kwa hiyo Yesu hawezi kuwa Mungu. So the more we are talking, the more we discover that Jesus is not God, he is human. Ushaona? Ndio nasema let's discuss him as the son of God. Tukaangalia kuzaliwa yake kama binadamu. Ameishi kama binadamu, yuko juu kama mwanadamu. Hiyo tulikuwa tumaliza kesi. Unless unioneshe amezaliwa kama mwana wa Mungu, ameishi kama mwana wa Mungu na yuko juu kama mwana wa Mungu. Alafu sasa tukubali yeye ni mwana wa Mungu. Lakini tukiangalia maandiko yote namna alivyozaliwa ni kama binadamu na Mariamu. Kwa mfano, uliuliza huyu swali.
Lakini ngoja kidogo hapa ndugu. Namna Yesu alivyozaliwa, naweza sema ni mwana wa Mungu kwa sababu gani?
Vijana wetu pia wanasikiliza majenzi.
Alizaliwa na Bikira Maria. Hakuna mwanaume aliyempachika mimba Bikira Maria. Mimba Bikira Maria alipata kutoka wapi? Kutoka kwa Mungu.
Hebu niulize. Huyu aliuliza mwana Mungu anazaa mwana wa Mungu, yani Mungu atazaa nani? Kama Yesu ni mwana wa Mungu anakuwa Mungu kwa sababu amezaliwa na Mungu, si ni kweli?
Naam.
Niulize swali. Mariam ni binadamu au si binadamu?
Ni binadamu.
Binadamu. Sante. Nyoka inazaa nini?
Lakini
Ah, kabla ya lakini kwanza unajibu kwanza. Nyoka inazaa nini?
usikie, umeona nyoka inazaliwa through biological hiyo intimation.
Ah, sijauliza tu.
Na Jesus it was out of the power of the Holy Spirit, out of God's power.
Hii story ingine tutaenda.
Ni Mungu mwenyewe alileta huyo mtoto hapo.
We have no problem. We have no problem. Awe rafiki yangu kuna kitu hata sijakuacha niweke hayo basi subiri kidogo. Hebu njoo niweke swali yako kwanza. Huyu rafiki yangu huyu mzuri. Lakini sasa kuna usiende unaenda wapi? Watu hujamalizana. Huyu alikuwa hebu njoo. Hassan, hebu niletee Quran. Huyu aliuliza swali. Akauliza Yesu sikilizeni hata nyinyi mfaidike. Yesu alikujaje ama alizaliwa aje katika ulimwengu? Si ndio hivyo? Okay. Rafiki zangu karibuni, songeni tu karibu. Msiogope, msikae mbali.
Mbali majenzi.
Sikilizeni, sio eh? Na mkiwa na swali mnauliza. Unajua ni Gen Z, Gen Z ni watu eh?
My youth.
Tunawapea respect na salute. Mlifanya mambo si ya kawaida. Sasa sisi kwanza kuna kitu kimoja nataka nyote msikilize. Waislamu kwanza tunamwamini Yesu kama ni mtume mtakatifu kabisa. Na Yesu ndani ya hii ni Qur'an.